Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndio ambao tunakuletea sasa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Hawa wanahusika sana katika ujenzi na nakaribishwa na warembo kabisa.
Yes, karibuni.
Oh, asante. Kwa design hii lazima wageni watokee. Hongereni sana kwa kazi. Tumewatembelea, nataka nijue mnachokifanya. Sona, asante sana.
Ndio, asante.
Habari ya TBA?
Za TBA njema kabisa, tunaendelea vizuri. Wakala wa majengo tuko safi, tunafanya kazi nzuri. Tunawakaribisha sana Watanzania waje watembelee katika banda letu kwenye maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba.
Huduma gani mmezileta za kipekee mwaka huu?
Huduma zetu sisi ni sehemu kubwa ni zile zile, lakini cha msingi tuendelea kuboresha sana kutoka zilizokuwa sasa zinazidi kuongezeka zaidi, lakini pia na namna ya kuhudumia wateja. Tuna vitu vingi, mambo ya teknolojia, yote hayo tunaelezea hapa, lakini pia tunajaribu kutoa na ushauri wa ujenzi kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ambaye akihitaji kujenga, sisi anakuja hapa kwetu, tunamuelekeza, tuna wataalamu wako wengi, namna gani ya kujenga vizuri, ku control gharama zile, lakini pia kwa utoe kitu cha ubora, lakini pia kwa gharama nafuu. Kwa hiyo waje wajifunze ujenzi hapa.
Nataka kujua kuhusu zile nyumba za kupangisha zile, nipeleke kwa muhusika.
Asante sana. Ukifika kwa mhusika utaona tu hapa hapa kila kitu kipo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mhusika mwenyewe. Usije miongoni mwa nyumba zenyewe ni kama unazoziona hizo hapa. Karibu ongea na dada hapa, mtaalamu atakuelekeza.
Asante sana. Habari yako?
Safi, habari.
Salama. Bi Irene Marwa.
Karibu sana.
Zile nyumba za kupangisha kwa sasa hivi ningependa kufahamu bidhaa gani ambazo mnazo sokoni TBA?
Tunazo bidhaa nyingi. Kwa mfano kwa Dar es Salaam tuna nyumba saizi tunajenga Masaki mwisho pamoja na Magomeni pale ilipokuwa kota zamani. Hizo ni za kwa ajili ya kupangisha. Lakini pia tunajenga Mwanza, Arusha na mikoa mingine kwa ajili ya kupangisha.
Hivi nyie mmepangisha na watu wengine ama ni watumishi tu?
Tunapangisha kwa watu wote, lakini kipaumbele ni watumishi.
Watumishi wa umma.
Ili watumishi wa kuhakikisha kwamba wanapata makazi bora.
Utaratibu huo unakuwaje? Huwa mara nyingi inakuwa ni maswali, mtu anawezaje kupata nafasi ya kupangisha ama kununua nyumba kutoka TBA?
Utaratibu ni kwamba anaandika barua ya maombi, alafu inapokelewa, inafanyiwa kazi. Akipata nafasi anajulishwa, lakini pia akikosa tunamweka kwenye waiting list ili itakapotokea mradi mwingine au kama kuna vacancy popote anajulishwa. Yeah.
Mmeangalia mahitaji, watu wengine ni watu ni vijana tu, wana familia, wengine wana familia kubwa. Nyumba zenu zinakidhi mahitaji yote hayo?
Tuna grade mbalimbali tofauti tofauti kwa ajili ya kukidhi watu wote. Yeah.
Nyumba za kununua zinapatikana?
Sasa hivi tunazo Bunju kwa Dar es Salaam. Lakini pia tuna mradi mkubwa tunatarajia kujenga Masaki zaidi ya nyumba 400 kwa ajili ya kuuza pamoja na kupangisha. Kwa hiyo tunatarajia hapo sasa wananchi wote tutapata pale Masaki.
Hivi kwa nini mimi nikapangisha au ninunue namba za TBA nisiende kwingine?
Tunajenga kwa ubora. Yaani hiyo nakuhakikishia. Hata ukiangalia hata nyumba zetu finishing zake tofauti na kwingine. Yaani hiyo nakuhakikishia kabisa.
Ngoja nikaongee na wataalamu wenyewe wanihakikishie kweli kweli. Irene ananiambia kwamba wanajenga kwa ubora, ananihakikishia. Sasa hapa huyu yeye ni mkadiriaji majenzi.
Yes, mkadiriaji majenzi.
Katika kukadiria kwako unaweza ukaniambia utofauti wa majengo ya TBA na mengine?
Okay, utofauti wa majengo ya TBA na mengine yanaweza asiwe na utofauti wowote, lakini sisi majengo yetu tunazingatia ubora. Kwa maana tunapoangalia, tunaangalia kuanzia kwenye stage ya kudesign, lakini mpaka kwenye construction. Tunaangalia yale material ambayo unajua ukiyaweka. Kwa mfano, tunatumia matofali ambayo yana viwango bora ambayo yametestiwa. Tunatumia nondo ambazo lazima kwanza, kabla ya kuanza kuzijenga, lazima tuzipeleke maabara tuzitesti. Kwa hiyo hicho tu ndo kinakupa picha kwamba majengo yetu sisi yana ubora. Tunazingatia kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye ubora. Yes.
Huduma ipi ambayo umewaletea watu Sabasaba hapa na ni elimu ipi unaitoa?
Hapa Sabasaba bwana, sisi tumeleta huduma mbalimbali, lakini pia ikiwemo majengo mbalimbali ambayo sisi TBA tunayajenga. Kwa mfano, kwa kuanzia hapa Dar es Salaam tuna miradi mbalimbali ya ruzuku pamoja na ile ya own source. Tuna miradi kule Masaki ambapo tunajenga apartment mbalimbali, lakini tuna miradi Magomeni ambapo baadhi ya majengo yamekamilika lakini mengine yanaendelea. Tuna miradi Temeke Mwisho, Ambao sasa hivi upo kwenye progress, lakini pia kama umepita kule umeona kule Nzuguni tunajenga nyumba 350 kwa ajili ya watumishi wa umma kupanga, lakini pia tuna miradi mbalimbali mikoa mingine kama Mwanza, Ghana Kota pale mradi unaendelea, tuna mradi ambao umekamilika Arusha. Hiyo ni miongoni mwa kazi mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya.
Tunawafahamu TBA ukiongelea ujenzi wa majengo bora, lakini pia kwa wamejenga majengo mengi sana. Tutakumbuka hata Ikulu ya Tanzania pale Dodoma, TBA kuna kazi wameifanya pale. Swali, bado wanao uwezo wa kuendelea kumudu? Leo hii tukitokea Watanzania wote tunataka tupate nyumba kutoka TBA, tutapata? Naongea na nani Sona? Aha, habari yako?
Salama.
Tupimane uwezo wa TBA katika kujenga. Leo hii Watanzania wote tukasema hatutaki nyumba zetu, tunataka TBA mtujengee. Uwezo upo?
Uwezo upo, of course. Uwezo upo mkubwa kuanzia capacity ya wataalamu, mitambo na kila kitu. Yes, ya kwa upande wa ujenzi kama idara ya ujenzi kuna mitambo ya kutosha ambayo inaweza ka facilitate inaweza kawezesha ujenzi ya katika ile quality nzuri, lakini pia kuendana na muda. Yes, tuna mitambo mingi tu, tuna cranes kwa ajili ya majengo ambayo ni marefu, tuna concrete mixers kama unavyoona pale ambazo zinaweza zikazalisha zege kwa wingi kwa muda mfupi. Yes, tuna excavator, mitambo kwa ajili ya kuchimba, ku backfill udongo, lakini pia tuna karakana zetu ambazo tunazalisha furnitures kwa miradi yetu ya ujenzi. I mean, ile madirisha, milango, meza na kila kitu. Kwa hiyo tu itategemea na namna ambavyo makubaliano ya kimkataba katika miradi ya ujenzi tunaweza kufanya hizo kazi zote kwa capacity kubwa na tunajitosheleza.
Na wajenzi wengi ni wazawa au bado unahitaji kupata watu kutoka nje?
Wajenzi wengi ni wazawa.
Wazawa?
Of course, yeah, ni wazawa, ni mashirika na taasisi, yani serikali kwa ujumla, miradi ya serikali kwa ujumla, yes, na miradi mingine ni ya ndani kama hiyo mingi ambayo tunapangisha na kuuza, ni miradi yetu ya ndani. Yes, tunajenga lakini tukimaliza tunapangisha na kuuza, lakini pia wateja wetu ni mataasisi na mashirika ya serikali kwa ujumla. Yes, yeah.
Haya, engineer, ni mhandisi Raymond, umetuhakikishia kwamba tunaweza tukapata majengo ya ubora kutokana na kuwepo kwa vifaa, rasilimali watu wajenzi wenyewe, wataalamu
Wataalamu, ndio, yes, kwa kutosheleza.
Naam, asante sana. Hayo ni mazuri kutoka TBA wakiwa wana uwezo, kwanza wana hazina kubwa, nyumba za kupanga, nyumba za kununua, miradi inaendelea, kuna ambayo iko tayari ambayo unashuhudia mwenyewe, lakini kuna ambayo bado inaendelea kama tulivyoelezwa, lakini tunahakikishiwa kwamba wanajenga katika ubora, vifaa wanavyo ni vifaa vya kisasa kabisa. Kwa hiyo hakuna shaka na uhakika na thamani wanayokupa katika huduma wanazokutolea TBA. Endelea kufuatilia TBC, lakini endelea kutembelea. Imebaki siku moja, tumia fursa hiyo kutembelea banda la TBA katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 48 ili uweze kuendelea kupata elimu, lakini pia ujue kama iko fursa ya kupata nyumba ya kupanga. Ukifanya banda hili utafahamu. Mimi naitwa Janet Leonard, asante kutufuatilia. Kwa heri.